بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. Darasa iliyopita tuliona kisa cha Saqifa, kisa cha Saqifa, tukaona riwaya ya Abu Mikhnaf, lakini bado riwaya yake inaonekana ni ndefu, imechukua takriban safa mbili. Tuliishia katika mazungumzo ya Hubabu ibn al-Mundhir. Wa Hubabu baada ya Abubakari kuzungumza na yeye akaja akajibu, akazungumza maneno mengi sana kwamba sisi ni watu tuna nguvu, nyinyi kina Abubakari msipokubali kuwa chini yetu tuwafukuza. Kisha katika kikao hicho hicho ndio akasema, faqala Umaru wa Abu Ubaida li Abi Bakari, Umar na Abu Ubaid wakamwambia Abu Bakar, ubsut yadaka, nyosha au kunjua mkono wako, nubayirika, ili tukupe bai'a. Kunjua mkono wako ili tukupe bai'a. Falamma dhahaba, pindi walipokwenda, yani Umar na Abu Ubaida, liyubayiahu, ili wampe bai'a nani? Abu Bakar radiyallahu anhu. Sabakahuma ilaihi, akawatangulia wao, akawatangulia kwa Abu Bakar Bashir ibn Sa'd, fabayahu, akampa bai'a nani? Abu Bakar. Qala, kisha akasema, nani huyo? Bashir bin Sa'd. Qala sema, qala anasema, yani msimulizi wa hiki kisa, msimulizi wa hiki kisa asema, faqama Usaid ibn Hudayr, akasimama Usaid bin Hudayr wa kana ahada nuqaba, na alikuwa ni mmoja katika wale nuqaba. Kisoma kwenye sira kuna ile bai'ati Ridwan, bai'ati al-Aqabati al-ula, si ndio? Bai'atu al-Aqabati athania, katika khulasa juzu ya kwanza kule. Hapa nawaleta ile kwa sababu ni mashuhuri, lakini ukisoma zile mfano kitabu Rahiqul Maktum wametajwa ile khulasa, hakutajwa ile Aqabatu thania, majina hayo hayakutajwa. Aqaba ya kwanza, tukisema aqaba ni ismu makani, ni jina ambalo linapatikana katika mlima. Eneo lile Mtume alikutana na watu wa Madina mara ya kwanza, na kuna bai'a inaitwa bai'atul aqabati thania, bai'a iliyofanyika katika Aqaba kwa mara ya pili, ambayo sasa hii ilikuwa na watu wengi zaidi, ilikuwa Ilikuwa na watu wengi zaidi. Wewe ilikuwa na watu wengi. Sasa katika wakati wanafanya yale makubaliano, ndio Mtume akachagua baadhi ya wawakilishi, akwambia nyinyi mtakwenda, yani kama ni watu 10 basi wapatikane watu watano ambao lile jambo la kulingania hasa litakuwa katika mabega yao. Ndio Sheikh hapa anatuambia, huyu msimulizi asema huyu Usaid bin Hudair alikuwa ni mmoja katika wale nuqaba, yani wawakilishi ambao Mtume aliwaambia nyinyi mtakwenda kutuwakilisha kwa watu wenu. Faqala, huyu Usaid bin Hudair akasema, wallahi, naapa kwa Allah, la in waliyatha, kama watalisimamia hili jambo la uongozi, alaikum, kwenu nyinyi, al-Khazraju, kabila la watu wale Madina. Tulisema pana makabila makubwa mawili. La kwanza laitwaje? Mashuhuri kwenye khulasa yetu tunasoma juzu ya kwanza, juzu ya pili, juzu ya tatu. Ausi na Khazraj. Ausi na Khazraj, hayo ndio yalikuwa makabila mawili pale Madina. Pamoja mashekhe, yani tupitie sana tarehe, tupitie kweli kweli jamani, tarehe haina wasomi. Mfahamiana, tarehe haina wasomaji, yani watu wachache wanaosoma tarehe, na kama nilivyoeleza kuwa ndiyo ilmu pekee ambayo utaweza kupambana na makundi potefu. Mfahamiana, ndio maana utakuta kuna maulama mukhtasin. Na wapigia mfano kile kitabu tunachoambiwa cha Barzanji, kama huwezi kurudi kwenye historia na kusoma tarehe, manake huwezi ukafahamu zaidi yale yaliyokuwa mle ndani. Kwa nini? Kwa sababu masala mengi ambayo yameandikwa yametolewa kwenye historia, na ukirudi kwenye tarehe ndio anakueleza matukio haya yakoje. Mwanzo mwanzo nakumbuka niliwatajia kuna kitabu kinaitwa Mashaa walam Yathbut, yaliyoenea kwa watu lakini hayakuthibiti. Nikamwambia moja katika hayo ni lile tukio tunaloambiwa kuwa Umar wakati anahama kwenda Madina alienda mbele za Makureish akasema, jamani, kama kuna mtu anajiamini tukutane wapi? Bondeni, nimuonyeshe mimi sihami kwa siri. Kama wengine wamehama kwa siri, mimi hata nahama kwa wazi. Wanaochuoni nasema sanadi yake kwanza ni munqati, imekatika. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, hata kama mtu ni shujaa vipi, hata kama mtu awe ni mwanajeshi wa namna gani, hawezi akajitokeza mbele ya wanajeshi mfano wake akwambie kama nyinyi vidumu sogeni hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni inasema alkathratu taghlibu shajaa, uwingi unamshinda shujaa. Yawezekana kweli ni shujaa, lakini kwa sababu ya uwingi huwezi kupambana nao. Tuko pamoja mashekhe? Kwa hiyo katika makabila yaliyokuwemo pale Madina kulikuwa na kabila la Khazraj na Aus, makabila mawili hayo. Yale kina Bani Nadhiri na nini, yale ni ya Mayahudi, ni ya Mayahudi. Sasa huyu Usaid bin Hudair yeye alikuwa si katika kabila la nani? La Khazraj. Yeye kabila lake lilikuwa ni Aus. Hii riwaya inataka kutupa picha ya kuwa hawa Aus na Khazraj walikuwa hawapendani. Kwa nini? Ushahidi ni kuwa huyu Usaid bin Hudairi anasema hivi, faqala, akasema, wallahi, naapa kwa Allah, la in waliyataha, kama huo uongozi watausimamia Al-Khazraj, kabila la watu wa Khazraj, maratan, kwa mara moja tu, la zalat lahum, hawatoacha, la zalat, haitoacha, lahum, kwa wao, alaikum, kwenu nyinyi, bidhalika, kwa huku kusimamia uongozi, alfadila, hawatoacha kuwa na nini? Na fadhila. Usaid bin Hudair anawaambia muhajirina waliokuwemo pale na makabila na watu wa Aus waliokuwemo pale na Khazraj waliokuwemo pale, akasema jamani, kama huu uongozi, in waliyataha alaikum Khazraj, kama kabila la Khazraj wataamua kuwa viongozi, basi hawatoacha kuwa wanafadhila juu yenu. Tunapatana vizuri hapo? Sheikh?
Zina kijiji.
Yaani kivipi? Mfano ukasema jamani, katika nyinyi huyu akiwa kiongozi, huyu hatoacha kuwa na fadhila juu yako. Hivi mfano mtu aliyekuwa kiongozi mnalingana? Hamlingani. Yeye ana fadhila zake, ana daraja yake. Sasa Usaidi bin Hudhair ambaye ni mtu wa Aus anasema jamani, yeye haungi mkono Abubakari kuwa nani? Khalifa. Ila anasema kama hili jambo hao Makureshi tuwatoe, huu uongozi wakisimama nao nani? Khazraj, basi hawatoacha kuwa wanafadhila juu yenu, yani watakuwa ni watu wakubwa, au nyinyi wengine mtakuwa chini. Kwa sababu tujue kwamba asili ya hiki kikao kama tulivyoeleza kilikuwa ni cha nani? Ansari tu, wale watu wa Madina. Abubakari na Abu Ubaida na Umar walikuwa hawapo, ndio akaletewa zile habari, bwana maanswari kule wamekusanyika. Na tukisema answari ni makabila mangapi? Mawili, Ausi na Khazraj. Ndio Usaid bin Hudhair akasema haya maneno, la zalat lahum alaykum bidhalika, hawatoacha lahum hao Khazraj, alaykum juu yenu, bidhalika, kwa huo uongozi, alfadila, hawatoacha kuwa na nini? Wana fadhila, wana daraja. Faqala Saad, akasema Saad. Saadi ni kiongozi wa kundi au kabila la Khazraj. Akasema sasa kumjibu huyu bwana, ama wallahi, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lau anna bi quwwa, kama mimi niko na nguvu, kama mimi niko na nguvu, ma nguvu ambayo aqwa, naweza kusimama kupitia nguvu hiyo. Wanasema Saadi huyu alikuwa ni mgonjwa kiasi ambacho alikuwa hawezi kutembea wala kusimama. Alikuwa watu wake wanambeba, wanampeleka nyumbani, wanamtoa, wanampeleka msikitini. Sasa aliposikia kabila lake lasemwa, akasema wallahi lau anna bi quwwa, na hapa kwa Allah, kama mimi ningekuwa na nguvu, ma aqwa, ma nguvu ambayo, hiyo ma hapo ina maana ya alladhi, ma nguvu ambayo aqwa, nitapata nguvu, ala nuhudhi, juu ya kusimama. Maneno yale yale tumesoma kule kwenye sifatu sala, kana Rasulullahi yanhadhu min arrak'ati thalitha. Yanhadhu maana yake nini? Ananyanyuka. Nahadha yanhadhu, masdari yake inakuja nuhudh. Nuhudhi nkule kusimama. Kwa hiyo anasema kama ngekuwa na nguvu ala nuhudhi, ma aqwa, nguvu ambayo nitapata nguvu ala nuhudhi ya kusimama, la sami'ta minni, anamwambia yule jamaa yule aliyewasema vibaya, la sami'ta minni, ungesikia kutoka kwangu, fi aqtariha, katika maeneo ya Madina, ungesikia kutoka kwangu, fi aqtariha, katika haya maeneo ya nini? Ya Madina, wasikakiha, na njia zake, zaira, basi ungesikia sauti ya simba, ungesikia zaira, sauti ya nini? Ya simba. Kama ungekuwa na nguvu ya kusimama, basi ungesikia kutoka kwangu katika haya maeneo yote ya Madina Na njia zake zote za Madina ungesikia sauti yajrahuka, inayokujeruhi, wa ashabaka, na watu wako au wafuasi wako. Maneno haya yanaambiwa nani? Usaidi bin Hudhair. Yeye sasa amewasema vibaya Khazraj. Kwa hiyo kiongozi wa Khazraj anajibu, anamwambia sasa nikwambie wewe, kama unatuonea choyo kwamba labda tukiwa viongozi sisi tutakuwa na fadhila, sawa, lakini nakwambia kama ningekuwa na nguvu ya kusimama mimi leo hapa, tukumbuke kwamba hapo wanaambia na maswahaba, ningekuwa nina nguvu ya kusimama, basi wewe maeneo yote unayopita katika hizi njia zote za Madina ungesikia sauti ya simba inayokujeruhi wewe na watu wako. Anakusudia nini? Anakusudia kwamba wewe nisingekuacha hai, pahala popote ungekwenda mimi ningekuua, ningekupiga. Tena si wewe tu, wewe na wafuasi wako. Kwa mpaka hapa tunapata picha, mtu akisoma anaona yani maswahaba wanatupiana maneno hivi kwa sababu ya uongozi. Kwa sahaba anamwambia mwenzake, mimi naweza nikakujeruhi wewe, yani ukitembea mtaani huko utakuwa unasikia kama vile sauti ya simba. Ili mtu akisikia sauti ya simba atakaa? Hakai mtu. Ndio anafananisha kitendo ambacho angemfanyia. Ama wallahi, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, idhan, hivyo basi, la ulhiqannaka biqaumin, mimi nitakukutanisha na watu. La ulhiqannaka biqaumin, mimi nitakukutanisha na watu. Kunta fihim tabi'an, watu ambao kunta fihim, ulikuwa kwao, tabi'an, ni mwenye kuwafuata. Yanakusudia watu wa wapi? Watu wa Makka. Usaidi huyu Saidi anamwambia ule Usaidi bin Hudair, la ulhiqannaka biqaumin, mimi nitakukutanisha na wale watu, kunta fihim, ulikuwa katika wao, tabian, ni mwenye kuwafuata, ghaira matbu'in, si mwenye kufuatwa. Yani wewe hukumu yako wewe ni sawasawa na hawa muhajirina hawa. Wewe ulikuwa chini ya Mtume, kwa hiyo wewe na hawa muhajirina nyote nimewakutanisha kwamba nyote ni kitu kimoja tu. Umeelewa vizuri? Yani sawa sawa na uwaambie watu, nyinyi bwana, wewe na watu wa bid'a ni kitu kimoja tu, hamna tofauti. Ndio sasa huyu kiongozi huyu wa Ausi, wa Khazraj anamwambia Usaid bin Hudair, mimi nakukutanisha na watu ambao wewe ulikuwa ukiwafuata wala ulikuwa haufuatwi, yani ulikuwa si kiongozi. Kisha akasema ihmiluni min hadha almakani, jamani, hebu naombeni mnibebe mniondoshe hii sehemu. Yani kikao hakijaisha, asema jamani, bebeni mniondoshe hii sehemu, kwa sababu tulisema alikuwa ni mgonjwa. Fahamaluhu, wakambeba. Faadkhaluhu, wakamuingiza fi darihi, katika nyumba yake. Faturika radhiyallahu anhu, akaachwa huyu nani, huyu Said radhiyallahu anhu, ayaman, masiku kadhaa, yani masiku yote aliyobakia kwenye uhai wake. Thumma qala, kisha alisikika akisema, ama wallahi, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta armiyakum, mimi nitawatupia, mimi nitawatupia, bima fi kinanati, kwa yale yaliyokuwa katika ule mfuko. Kinana ni ule mfuko wa kuwekea mishale. Kwa hiyo anawaambia wallahi, hatta armiyakum, mimi nitawatupia, bima fi kinanati, yaliyokuwa katika mfuko wangu wa mishale, min nabli, mishale. Nitawatupia nini? Mishale. Wa akhdhibu sinana rumhi, Na nitatia na nitapaka rangi, wa akhdhibu, na nitapaka rangi sinana, zile ncha za rumhi za nini, za mikuki yangu, yani atazitia alama, alafu atakuwa na wapiga vita. Wa adribukum bisaifi, na nitawapiga na upanga wangu, ma malakatuhu yadi, pale ambapo mkono wangu umeweza kumiliki nini, ule upanga. Ma malakatuhu yadi, pale palipomilikiwa na nini, na upanga wangu. Yani mimi nitawaua nyinyi. Hivi jamani, umeona haya maneno meusi yamewekewa nini? Nini yamekolezwa rangi. Haya maneno yana maana. Yani hivi Saadi atoe maneno haya kuwa atawapiga na upanga masahaba wenzake kwa sababu ya uongozi. Kwa hiyo maana yake hii riwaya inatupa picha ya kuwa maswahaba walikuwa labda ni waroho, alafu wenyewe pia walikuwa hawapendani. Mfahamiana? Hii riwaya nani? Ya Abu Mikhnaf. Pamoja. Kisha akasema wa uqatilukum, na nitawapiga, bi ahli baiti, nikiwa na watu wa nyumbani kwangu, waman atwani min qaumi, na wale wanaonitii katika watu wangu. Mimi siwezi nikawacha hivi hivi, lazima niwashughulikie. Fakana Saadu, akawa Saadi baada dhalika, baada ya hapo, la yusalli bisalatihim, haswali nao, wala yujammiu maahum, wala haswali Ijumaa pamoja nao, haswali na swala yao, wala yujammiu, wala haswali Ijumaa maahum, pamoja nao. Wayahuju, na alikuwa na hiji, wala yufidhu maahum, wala haondoki nao, biifadhatihim, kwa kule kuondoka kwao. Ifadha katika ibada ya hija ni kuondoka katika viwanja vya Arafa kwenda katika eneo la Mina, kwenda katika eneo la Mina. Kwa hiyo watu wanapotoka katika eneo la Arafa, si amekwenda kuhiji na maswahaba wenzake, wakiondoka Arafa kwenda Mina, yeye anasubiria waondoke zao, halafu yeye atakuja mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na chuki kati yao, kati ya maswahaba. Wayahuju wala yufidhu maahum, haondoki nao, biifadhatihim, kwa kule kuondoka kwao. Wakiondoka wao, yeye anasubiria mpaka waondoke. Falam yazal, hakuacha katika hali kama hiyo. Falam yazal kadhalika, hakuacha kuwa hivyo, yani ikawa hayo ndiyo maisha yake, hatta mata, hatta halaka Abu Bakarin rahimahullahu ta'ala, mpaka alipokufa nani? Abu Bakar, mpaka utawala wa Abu Bakar unamalizika. Saadi alikuwa kiongozi wa Khazraj, alikuwa katika maisha hayo, haswali nyuma ya Abu Bakari wala nyuma ya nani? Ya masahaba. Tukumbuke hii riwaya nani anasema, hadhihi riwayatu Abi Mikhnaf, hii ni riwaya ya Abu Mikhnaf liqissati Saqifa, katika kisa cha Saqifa. Wa nuridu alana, na tutaweka sasa hivi riwayat al-Imam al-Bukhari, riwaya ya al-Imam al-Bukhari lihadhihi al-qissati nafsiha. Kwa hiyo hapa tutafasiri vipi? Wa nuridu, na tutaweka riwaya ya al-Imam al-Bukhari lihadhihi al-qissa, riwaya ya hiki kisa nafsiha chenyewe, yani kisa ndio hicho hicho, ila kuna sehemu tu kutakuwa kuna vitu vimeongezeka au vimepungua. Tumeelewana? Wanuqarinu, kisha tutakapoweka hii riwaya ya al-Imam al-Bukhari tufanye mukarana. Mukarana ni kupima. Wanuqarinu, na tupime. Hiyo iliyopita ni riwaya ya Abu Mikhnaf al-Kadhab. Sasa twende katika riwaya ya al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Qala al-Imamu al-Bukhari, asema al-Imamu al-Bukhari, حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال عن هشام بن عروة An Urwa ibn Zubair an Aisha zauji nabii, mke wa Mtume, anna Rasulullahi sallama mata, Mtume alipokufa. Pana vidonti hapo katikati, maanake mazungumzo yaliyokuwa hapo katikati hayahusiani na huu mlango wetu. Kisa cha Saqifa sasa kinaanzia hapa. Wajtamaatil answaru, baada ya kufa Mtume akazikwa, sijui akafanya nini na nini. Wajtamaati al answaru, watu wa Madina wakajikusanya. Ila Saad ibn Ubada, kwa nani? Kwa Saad ibn Ubada ambaye ndio yule tuliyemsoma kule, ambaye alikuwa aswali Jumaa na wenzake, ambaye ni kiongozi wa kabila la Khazraj. Fi saqifati Bani Saida, katika saqifa ya Bani Saida. Faqalu, wakasema Answari, minna amiru, sisi bwana tuko na kiongozi wetu, wa minkum amiru, na nyinyi mko na kiongozi wenu. Fadhahaba ilaihim Abu Bakari wa Umar wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah, hawa watu watatu wakaenda. Fadhahaba Umar yatakallam, akaenda Umar akaanza kuzungumza. Faaskatahu Abu Bakar, Abu Bakari akamwambia nyamaza. Ukisema askata, asili yake ni sakata, sakata alinyamaza. As ukiongeza hamza manake amemnyamazisha. Askata amemnyamazisha. Ukisema dhahaba amekwenda, adhhaba amempeleka. Wa kana Umar yaqulu, alikuwa Umar akisema, wallahi ma aradtu bidhalika, mimi sijakusudia bidhalika, kwa huko kuzungumza, sijakusudia kwa huko kuzungumza. Ila amekusudia nini? Asema illa, isipokuwa anni, mimi kad hayyatu kalama, nilikuwa nimeandaa nini? Maneno. Kwa hiyo alipofika tu akaamua kuzungumza, alikuwa ashaandaa hotuba yake huko ya kutaka kuzungumza. Kwa hiyo aliponyamazishwa akasema, ndio umeninyamazia, lakini mimi sikutaka labda kuanza tu kuzungumza, ila kuna sababu, nilikuwa nimeandaa nini? Maneno. Qad a'jabani, hayo maneno yalikuwa yamenivutia, yani nilikuwa nishapanga hayo maneno binafsi, nikaona ni maneno mazuri, nitakuwa nimeweka pointi muhimu. Khashitu, na niliogopea, alla yablughahu Abubakar, huenda hayo maneno hatoyafikia nani? Huenda hizo faida ambazo ningezieleza humo, hizo nukta, Abubakar asingezieleza. Thumma takallama Abubakar, Abubakar akazungumza. Fatakallama ablagha nnas, akazungumza ablagha nnas, ablagha amekwenda mbali. Yani hapa anatupa mfano kuwa kama ingekuwa watu wengi ndio wanaozungumza, basi yeye ni ablagha nnas katika waliozungumza wote, basi katika watu yeye ni ablagh, aliyekwenda mbali katika kuzungumza. Ndio anasema thumma takallama Abubakari fatakallama, akazungumza ablagha nnas, akiwa ni miongoni mwa watu waliokwenda mbali katika mazungumzo, amekwenda mbali katika kuchambua mambo. Faqala fi kalamihi, akasema katika maneno yake, nahnu lumarau, sisi watu wa Makka ndio viongozi, wa antumul wuzarau, na nyinyi watu wa Madina ni mawaziri. Haya ndiyo maneno aliyoyasema nani? Abubakar.